To God. Hallelujah.
Hallelujah.
The Spirit that Jesus Christ said that I'm going to the Father and I'm going for your own good, so that I will send you the Holy Spirit, that whoever believes in me will have that Spirit, and the Spirit will control her, the Spirit will teach her, the Spirit will lead her to the way he should go. Glory be to God.
Hallelujah.
And this Spirit, we don't follow him. That's why we are not mature in spirit. We are just dealing according to our own self. We are just following our own mind. Glory be to God.
Hallelujah.
And if we are following our own mind, things comes and gone contrary to the wills of God. Wakati hatuko katika Roho Mtakatifu, vile Yesu anasema katika John 4 verse 22, maandiko inasema la kwamba and a time is coming that those who worship in this will worship God in truth and in spirit. Glory be to God.
Hallelujah.
They will worship in truth and in spirit. Na hiyo ndiyo roho ambayo Yesu Kristo alituletea ili tuweze kuabudu Mungu katika haki na katika ukweli. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hii ni wakati alikuwa ananena na bibi wa Msamaria, na akamwambia la kwamba since God is spirit, akasema yet a time is coming and has now come when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. So the Father, our heavenly Father, seeks those who are worshiping God in truth and in spirit. And Jesus said, I'm going to the Father and I will send that the Spirit that will help you. So many people, they don't have the help of the Holy Spirit. They don't acknowledge this Spirit of God. That's why we are not mature in spirit. Glory be to God.
Hallelujah.
That's why we are not dealing according to the Spirit, because we don't follow his nature. We don't follow the nature of the Spirit. Glory be to God.
Hallelujah.
In the book of 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3, just from 1, Paul akaweza kuona la kwamba those whom he is dealing with, they are not mature enough. Glory be to God.
Hallelujah.
They are not mature enough because of their characters. We know the characters of the people will show how this person is, whether he is mature or not. Glory be to God.
Hallelujah.
But if he is not mature, the character, the behaviors will show. So, wapendwa, I want to tell you that maturity comes from the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, we cannot be mature. But with the Holy Spirit, we will be mature. We will follow the ways of the Lord. Glory be to God.
Hallelujah.
In 1 Corinthians 3, Paul akaweza kusema, brothers, I could not address you as spiritual, but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Indeed, you are still not ready. When I look at the spiritual realm, I can find that many Christians, they are not mature. Hallelujah.
Hallelujah.
That's why people are accusing the churches. That's why many words are appointing the churches. Glory be to God.
Hallelujah.
And we, as the church of God, we have to be mature. Jesus Christ gave us the Holy Spirit, and this Holy Spirit, whoever ignores the Holy Spirit will not be mature before the Lord. Glory be to God. And the Lord will not recognize.
Is only the mark that the Lord has given us. When he looks at us, he finds that we have what is his. We have his spirit. Hallelujah.
Hallelujah.
So Paul akasema la kwamba I could not address you as spiritual but as worldly. Singeweza kuwaelezea mambo kama watu ambayo wako kwa roho, but ninawaelezea kama watu wa dunia. Na hata sasa akarudia la kwamba hata sasa hamjakuwa kiroho. Haleluya.
Hallelujah.
Hata sasa haujakuwa kiroho. Kwa nini Paul akaweza kusema hayo? Maandiko inaendelea kusema la kwamba ninawaelezea mambo kama watoto wadogo, because you are still a mere infants. Unajua wakati huo ukimwambia mtu you are not in spirit, you are a mere infant, you are not mature, ataweza kuona la kwamba una nini, unamtusi ama yani unamtusi ama unamdharau, lakini sio madharau. Matendo yetu kama watu wa kanisa. I'm now speaking to all the churches because Jesus said, in you I will make my church. He said that to Peter. In you I will make my church. So in us, Jesus made his church. And I'm speaking to the churches. Glory be to God.
Hallelujah.
I'm speaking to those who accepted Jesus Christ as their Savior. And we have to be mature enough to acknowledge the power of the Holy Spirit. Glory be to God.
Hallelujah.
Paul akasema la kwamba, I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Niliwapea maziwa. Unajua maziwa ni kwa watoto wachanga. Sikuwapatia chakula ambacho ni ngumu kwa sababu hauja mature enough. Glory be to God.
Hallelujah.
This made me to realize that nowadays people are moving from one church to another because they don't acknowledge the power of the Holy Spirit. They don't know what Jesus said, that I go to the Father so that I might send the helper who will help you. So people are living without the help of the Holy Spirit. That's why they are moving from one church to another. They are going to one church to another. If they go to another church, but they don't find whatever he or she needs, he is coming out from there with a mere excuse. Glory be to God.
Hallelujah.
Wanatoka kanisani kwa mambo ambayo hata haieleweki, mambo ambayo ni tiny, vitu ambavyo ni vidogo, kwa sababu they have no spirit of God to control them. Are we together?
Yes.
They have no that spirit. So Paul akasema la kwamba I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Wapendwa, even today, there's jealousy among the Christians. There's the spirit of jealousy. And hiyo inaenea kwa Wakristo. Na hiyo ndio inasababisha hata miungu mingine ya kigeni ingie miongoni mwetu. Glory be to God.
Hallelujah.
Because of that jealousy, people are eager in the others, and you don't know how that people is working. Glory be to God.
Hallelujah.
Unaweza ona wivu kwa mtu au ule mtu anaendelea sana. Huyu mtu ananawiri, yani amejaa mali, kitu kama hicho, lakini haujui huyu mtu kiwango gani amefikia, wapi amefikia. So we as churches utakuta la kwamba church fulani anaiga church fulani na anatamani afikie kiwango ya church fulani, na hiyo inamsababisha atoke kwa roho wa Bwana na aanze mbinu zake binafsi, aanze doctrine yake. Haleluya!
Hallelujah.
Na hii doctrine yake ndiyo itaweza kumuinfluence katika njia ya kupata mali. Glory be to God.
Hallelujah.
We Christians, if we are not careful, if we don't become mature, if we don't eager the power of the Spirit, we don't follow the Holy Spirit that Jesus Christ gave unto us, oh, we will not enter to the kingdom of God. We will never see the kingdom of God. Without doing the work through the Holy Spirit, we will not enter. I'm assuring you. Hallelujah.
Hallelujah.
So Paul akasema la kwamba, akaendelea kusema la kwamba, for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Church, jealousy, quarreling, saying many kinds of things, speaking against your fellow Christian. Are you not still in the world? Are you not following the things of the world? Glory be to God.
Hallelujah.
Where is the spirit in you? I want to tell you this. Every person has three bits. Every person has three bits. We have the body, we have the soul, and we have the spirit. These three bits, they are all in us. And when we allow the body to control us, we are still in flesh, we are still carnal. We are not doing the work of God. We are still walking in the flesh. Hallelujah.
Hallelujah.
Because our body is controlling us. So when it comes to soul, soul ndio anatuongoza, anatuletea mawazo, naye wakati roho yetu imetuletea, yani nafsi yetu imetuletea mambo isiyofaa, basi hatutaweza kurithi ufalme wa mbingu. So nataka kuambia these three bits, they are all in the churches. In the churches, hata kama watu wanakuwa wengi aje, na haikosi yule ambayo bado anaenda kimwili, bado yeye ako tu kivyake, hajakiri wokovu, ako tu yeye ni church goer tu, ha? Yeye is just a follower, anaenda tu kwa chini, watu wanaenda. Wengine wanaona na kwamba wacha niende kanisani ili ikifika niko na shida wa kanisa washikane na mimi, ama wakati nikipata jambo fulani, oh, pastor hatakosa kukuwa na mimi. Huyo is a follower. Yeye bado anafanya mambo yake kimwili. He is still carnal. Hallelujah.
Hallelujah.
And this soul, when somebody is using this soul, soul is whereby you can allow the Spirit of God to control you, or you cannot allow the Holy Spirit. So it depends according to you. Hallelujah. It depends to you.
Hallelujah.
If you want to occupy your soul with the Spirit, then the Spirit will take over your soul. Now that soul will pour his love to God, will eager what comes from God. Hallelujah.
Hallelujah.
Soul inaweza kuwa na kwamba mtu amekubali Yesu Kristo. Yes, amekubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. But this person still, he is not allowing the Holy Spirit to control her or him. This person is still anajicontrol. He is still controlling himself. Yes, kuokoka ameokoka tu. The first one, the body, that person has not yet saved. But this soul is the person who is saved, but yani hajakubali Roho Mtakatifu amtawale. Kama hajakubali Roho Mtakatifu amtawale, this person is self-centered person. And that is where majority of Christians are. They are self-centered people. They don't follow the ways of the Lord. That's why sins are growing and growing. Even though we are saved by sins are still growing. Glory be to God.
Hallelujah.
Kama sio hivyo, unajua makanisa wangesimama imara, hakungekuwa na jealousy, hakungekuwa na hatred, hakungekuwa kuongea juu ya mwingine. Kwa sababu gani? They are in one spirit. Hallelujah. They are in one spirit. Kama uko in a spirit, haungekuwa unadharau mwenzako. Jambo ambalo ungefanya ni la kwamba ukiona mwenzako anafanya maovu fulani, maybe anafanya kutojua, wewe kazi yako ambayo ako in spirit ungemwendea na ungemwambia hii makosa umefanya, ili aweze kurekebika. Lakini kama hawezi, umemwambia na hawezi kujirekebisha, that person is Is still self-centered person. He's a self-centered person. Bado anajitawala, bado hana roho. Glory be to God.
Hallelujah.
Wale roho ambayo ako ndani yako amekufichulia yale ambayo yako ndani yake. Like now I can see that our nation Kenya, that if Christians, those who are saved, if they are not be involved with the Holy Spirit, I'm speaking the Holy Spirit, if they cannot allow the Holy Spirit to control them, the impure spirit will overcome the churches. Hallelujah. The impure spirit will overcome the churches, and the churches will be the worshippers of idols. Hallelujah. Hii jambo aliweza kuonyesha hata Ezekiel. Wakati Ezekiel akaonyeshwa hekalu la Bwana na akaonyeshwa vile wazee ambayo wako katika hekalu la Bwana wanafanya, wanageuzia mgongo yao hekalu la Bwana na wamekuwa full with jealousy. Hallelujah. Wako na spirit of jealousy. Wapendwa, we have to be mature in spirit. If we are in the spirit of God, these things will not overtake us. Jealousy that is growing among the Christians will not overtake us, but we shall overtake it, and we shall not allow that spirit to grow in our midst. Hallelujah.
Hallelujah.
The third person is spirit. This spirit, when we allow the Holy Spirit to enter us, he enters in our spirit, and that spirit ndio anatuongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anatufundisha yale ambayo tunastahili kufanya mbele ya Bwana. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
So this spirit, Roho Mtakatifu anaishi. Wakati umekubali Roho Mtakatifu aishi ndani ya roho yako, maandiko yanasema la kwamba the Roho Mtakatifu anapatana na roho yako na anatenda mambo ambayo inastahili mbele ya Bwana. So wakati huyu ameallow Roho Mtakatifu aingie, sasa hajajikalisha nini nafsi yake, hajajikalisha nafsi yake, na hiyo nafsi yake yeye anaachilia ili Roho Mtakatifu amtawale. I hope we are together. So whoever allowed the Holy Spirit, the Holy Spirit will enter him, and the Holy Spirit will guide him. The Holy Spirit will tell him the direction. Glory be to God.
Hallelujah.
Kwa Warumi inasema la kwamba huyu Roho Mtakatifu ndio anatufundisha jinsi tunastahili kuomba. Jinsi tunastahili kuomba, kwa sababu hatujui vile tunastahili kuomba. Na unakuta la kwamba majority ambayo ni wa maombi, they are involved with the Spirit. Na unakuta la kwamba sehemu ambapo imewekwa ya maombi tupu, pale imewekwa ni ya maombi. Oh, nakwambia watu hawaendangi rahisi. Haleluya.
Hallelujah.
Watu hawaendangi hapo kirahisi. I can see yesterday we were in Glory Restoration huko Syokimau. And it was a time of prayer. It was a meeting, yani ilikuwa ya watu ya maombi. Tulikuwa tuna intercede juu ya Kenya, juu ya nini, whatever. Na kuambia la kwamba a big church walikuwa na watu ambayo unaweza kuhesabu tu. Vitu vingi havikukuwa na watu because hapo ni pali pa maombi tu, kuintercede. And I want to tell you, whoever is a prayerful person, that person cannot do sin easily. Hallelujah. Yule ambayo anapenda maombi, kushirikiana na Mungu, because you cannot pray when you are filthy.
Hallelujah.
You cannot be connected with God when you are filthy. Immediately you started praying, the Holy Spirit that is in you will acknowledge you the sin that you have done, and you will repent it. Hallelujah.
Hallelujah.
Kabla uendelee sana utaweza kurepent. Oh, atakwambia, oh Caren, unajua la kwamba jana ulinena mabaya ama jana ulikasirika, na hiyo kukasirika kwako haikukuwa njia sawa. So I can kneel before the Lord, I can ask forgiveness, I can say, confess all those sins. Like Daudi said, show me my iniquities so that I might repent before you. Show me my iniquities. Show me my sins. Hallelujah. So Roho Mtakatifu anatuonyeshanga dhambi zetu. Ndio nawaambia la kwamba yule ambayo amekubali Roho Mtakatifu kukua ndani yake, huyu mtu hataweza kufanya dhambi kwa rahisi, na hata akifanya, Roho Mtakatifu atamjulisha na atamlilia Mungu vile We are becoming mature in spirit. But when we are still in soul, we are controlling ourselves. Most likely, yani we can pull out from the way. Glory be to God.
Hallelujah.
Tunaweza rudi nyuma, tunaweza yani fanya mambo zetu vile tunataka, na tunaweza kosa kufuata wokovu. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaweza kosa kufuata wokovu. These people, they are easily striving back. They are striving back. They are not following the ways and the authority of the Holy Spirit. Hallelujah.
Hallelujah.
You know that the person that we have now is the Holy Spirit. The Holy Spirit we have him. Jesus Christ, yeye aliweza kumaliza kazi yake na akaenda. So kazi ambayo tumebaki nayo ni huyu Roho Mtakatifu, na tukimchukia huyu Roho Mtakatifu, hakika hata huyo Yesu Kristo hata kuona kama umeokoka kwa jina lake. Ndio maana anasema la kwamba many will come to me, did I not rebuke the devils in your name? Did I not heal the people with your name? And he will say that I don't know you. Wapendwa, ikifika wakati Yesu Kristo atatuambia I don't know you, itakuwa jambo la huzuni sana kama tumechukua hatua kutembea na yeye, na kumbe kutembea na yeye sisi tunajitawala tu, tunajitawala tu, hatujakubali Roho Mtakatifu atutawale. So wakati mtu bado anajitawala nafsi yake, eh? Yes, huyu ameokoka vile nimesema ameokoka, lakini jambo linapofanyika kanisani hivi, yeye ndio wa kwanza kunena kuhusu hiyo jambo. Yeye ndio wa kwanza kunena kuhusu Alice amefanya 1 2 3. Yeye ndio wa kwanza kusema all Beatrice anafanya 1 2 3, because he's still carnal, he is controlling himself. Glory be to God.
Hallelujah.
He's not controlling himself. He is controlling himself. So hana controller. Our controller is the Spirit of God. This is the one who controls us. Hata kama umeona jambo mbaya vile nilivyosema, oh, usitangaze, usinene mabaya, enda kwa huyo mtu uweze kumkosoa. Maandiko inasema la kwamba na yule ambayo ametoa mwenye dhambi kwa dhambi na akaingiza kwa njia ya Mungu abarikiwe. Glory be to God.
Hallelujah.
Abarikiwe. So we have to become mature, and when we are mature we have to walk in spirit. We have to walk in spirit. Let the Holy Spirit indwell us. Let the Holy Spirit indwell us. Unajua kitambo, the Holy Spirit might come and be with the people and go and return back to heaven again. Or wakati mtu anataka, Mungu anataka afanye jambo, he will send the Spirit and come to be upon that people. Na huyo anafanya, anatekeleza kazi ambayo amefanya, na ananini, akimalizia Roho Mtakatifu anarudi. But now Jesus said that when I send that Holy Spirit, and he will be in you, in. Hallelujah. That's why he said that when you are in me and I am in you, you will bear good fruit. So whoever has the Spirit in him will bear good fruit. Glory be to God.
Hallelujah.
Tunapoona la kwamba tunapoona wale ambayo wako kanisani na bado yani dhambi inawafuata tu, unaweza ona dhambi kwao, mark that this person has not the Spirit of God. Glory be to God. He is still controlling himself.
Hallelujah.
Hajalao roho yake iweze kutawaliwa na Bwana. Ndio unakuta la kwamba usharati inaendelea tu kwa madhabahu. Oh, jambo fulani, kama mwingine alisema la kwamba oh, fulani ninajua na niko na uhakika huyu ako na dhambi fulani. Anapoendea pastor, amemwambia pastor kuhusu huyo, kwa sababu yeye alikuwa anaona hawezi kumapproach, so pastor ndio anaweza kuomba na aweze kumapproach. At this case ikaenda la kwamba wakati huyu alimwambia pastor, naye pastor naye badala ya kuchukua jukumu na aweze kumwambia ama aweze kutafuta jambo la kufanya, akaanza kuquarrel to this person, akamwambia la kwamba mind your own business. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ilifanyika kwa sababu gani? The person ambayo anafanya usharati kwa church na ako kwa madhabahu, yeye anafanya, anatoa nini? Madhabahu no, anatoa thousands, anatoa ma thousands, hata sadaka ni thousands. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah. So pastor hawezi kusikia huyu kwa sababu a thousand will go. When a thousand I'm not sorry to say that. Watu wanasemanga I'm sorry to say that, but me, I'm not sorry to say that because it is the truth. It is the truth. I'm not sorry to say that. A person who is not filled by the Spirit of God, a person who is not walking with the Spirit of God, a person who does not allow the Holy Spirit to control him, that person is still carnal. Ndio maana Paul akasema la kwamba I did not feed you with the solid food. I did not feed you with the solid food. And I'm telling you that the churches that solid food are not preached, are not being given. Those churches, they are still carnal because they are still being given milk. Hallelujah. Glory be to God. They are still being given milk. Na hiyo milk haitatupeleka mahali until we reach to maturity, until we be with the Holy Spirit, until we acknowledge this Holy Spirit to separate us from carnality. Glory be to God. So, how can we be mature? How can we be mature? How can we be mature in spirit? Nimeona time imeenda. How can we be mature in spirit? We have to occupy ourselves because we are still in the meantime. In the meantime, we are waiting for Jesus Christ to come. And in the meantime that we are waiting Jesus Christ, we have to occupy ourselves with the word of God. Glory be to God. We have to go to occupy ourselves with the blood of Jesus Christ. We have to occupy ourselves with the word of God. We have to occupy ourselves with the peace of God. Glory be to God.
Hallelujah.
We have to occupy ourselves. When we look at Luke 19, Luke 19, Luke 19, wacha tusome tu from 12 to 13. We have to occupy ourselves. A man of noble birth went to a distant country to have himself appointed king and then to return. So he called 10 of his servants and gave them 10 minas. "Put this money to work," he said, "until I come back." So a person who wants to be mature, he has to occupy himself with the works of God. Hallelujah. He has to occupy himself by the word of God. So this person aliona la kwamba anaona anaenda in a distant country na shamba lake hataki kuachilia hivyo, na akasema la kwamba wacha niite wafanyikazi wake, na akawaita, na baada ya kuwaita na akawapatia, yani akawapatia 10 minas, 10 denarii, tuseme shilingi niseme kama 10,000 hivi. "Put this money to work," he said, "until I come back." So which means hakutaka ili watu wake wakae tu idle. Hakutaka watu wake wakae idle. Ndio maana Yesu Kristo akasema la kwamba msikae idle, bali muweze kueneza habari njema ya ufalme wa mbingu. Ile kitu Yesu Kristo alituachia wapendwa ni kueneza habari njema ya ufalme wa mbingu. Hakutuambia ili tueneze habari njema ya kupokea pesa. Hakutuambia ili tueneze habari njema vile watu wana nini? Wanaponywa. Haleluya.
Hallelujah.
Bali alituonyesha tueneze habari njema ya ufalme wa mbinguni. Let us be occupied by preaching the word of the kingdom of God. Jesus Christ came and said, his preaching was that the kingdom of God is at near. This kind of healing the sick will just come by the way. Na wewe umekuwa involved with the major work that you are given. Glory be to God.
Hallelujah.
You are serious with the major work. Even if the healing is there, the deliverance is there. Yes, that is the work of the Holy Spirit that is in us. The Holy Spirit will control us and will help us to deliver somebody from his sicknesses. Hallelujah. He will help us to heal the sick.
Hallelujah.
Now, the major thing is to preach About the kingdom of God. Glory be to God.
Hallelujah.
So we have to be occupied with the work of God. Tusikae occupied with the unnecessary thing ambayo itatutupilia mbali. Yesu Kristo atakapokuja, oh, tunamwambia, oh, mimi nilikuwa naenda church, sikuwa nachelewa church, sikuwa nakosa na nini, na atasema la kwamba hata I don't know you. Hallelujah.
Hallelujah.
That's happening because we don't follow the works of the Holy Spirit. The Holy Spirit is not controlling us. Hallelujah.
Hallelujah.
So we have to occupy ourselves. Jambo la pili, we have to purify ourselves. We have to purify ourselves. That is the second thing. We have to purify ourselves. As we continue occupying ourselves with the word of God, without being purified, even if we work, we are nothing. But with purity, we are working and we are pure before God. Hakika tunasema tu, oh, mimi heaven naenda nywele. Glory be to God. Mimi naenda straight. Hallelujah. So I'm urging you that let us be serious. Let us be serious and monitor ourselves so that we pursue purity. We pursue purity. Glory be to God.
Hallelujah.
Purity. Without purity, we cannot inherit the kingdom of God. Katika Titus 2:11 to 14. Somebody can read it. We want purity. Titus 2:11 to 14. Kama bado anatafuta, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in the present age. Wapendwa, in this present age, we have to live self-controlled, upright, and godly lives. Glory be to God.
Hallelujah.
While we wait for the blessed hope, we are waiting for the blessed hope. The blessed hope is that eternal life. And when we are waiting Him, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. Hallelujah. Can you read it in Kiswahili?
Nasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo
Maana neema ya Mungu yaokoayo,
wanadamu wote imefunuliwa,
hiyo neema imeokoa mwanadamu wote, imefunuliwa.
nayo yatafundisha kukataa ubaya na tamaa za duniani,
So hiyo neema itatufanya tukatae vitu vyote vya dunia,
mpate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi, hole la maisalai, na haki
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
na utauwa katika ulimwengu ya sasa. Hiyo ndio itatutoa, itatutenganisha kwa vitu vyote vya ulimwengu vya kisasa. Vile sasa yani watu, yani unakuta la kwamba watu badala ya kufuata njia za Bwana wanaingiana na vitu ambavyo hata haiko kwa maandiko. Glory be to God. Na hata kama iko kwa andiko, wanachagua pale inawafurahisha ndio wanafundisha, pale inawafavor ndio wanafundisha. Glory be to God. Wanarukaruka nayo kwa sababu hiyo inawafavor. Naye maandiko inasema la kwamba huyu neema itatupatia kukataa dhambi, itatuwezesha ili tuweze kufuata njia sawa, tuweze kukua na utakatifu. Glory be to God.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Hallelujah. Huyo ndio alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu.
ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake wenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Hallelujah. Hallelujah. Si tunaona la kwamba yani wale ambayo Watamiliki matendo mema, wataiga, wataingia katika ufalme wa mbinguni, sio wale ambayo wako na mali ndio tuweze kusema receive, receive your wealth, you receive your car, receive whatever.
Hallelujah.
How can we receive but we are filthy before the Lord? Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, we are not good before the Lord. And whoever wants to inherit the kingdom of God must be good, must be pure before the Lord. Glory be to God.
Hallelujah.
Kama hiyo yote yani hautakani nayo wewe, receive your car, receive your wealth, because hiyo ni ya dunia, utafurahia tu hapa dunia, lakini mwisho yake wapendwa, mwisho ya haya vitu tunaambiwa receive. Oh, itatutupilia mbali. Unaweza receive pesa ambayo sasa itakuingiza hata kwa usharati. Sasa wanawake wako tu na wewe hapa na hapa. Glory be to God.
Hallelujah.
So jealousy ambayo pale tulisoma jealousy ndio imeeneza hizo zote na inatuletea hizo zote because tunaonea watu wivu. Wivu ndio imeleta hayo yote. Naye tukikataa wivu, tukikataa hayo mambo, hakika tutakuwa vyema mbele ya Bwana.
Amen.
So we have to purify ourselves. Hilo ni jambo la pili. Jambo la pili, we have to purify ourselves. The third thing how we can be mature in spirit, we have, as we are waiting for Jesus Christ returns, we are to watch. We have to watch Jesus. We have to watch Jesus. We have to be watchful. Hallelujah. We are waiting. We have to be watchful. Wakati Yesu Kristo aliacha yani wafuasi wake walikuwa John, James, Peter. Na hawa watu wakaweza, badala waweze kukuwa waangalifu, wana usingizi ikaweza kuwapeleka. Yesu Kristo anaporudi pale alikuwa yani anaomba, anapowarudia akawapata wanalala, akasema la kwamba why don't you watch for a moment? But I saw the flesh is weak, but the spirit is willing. Other people, the flesh are weak, but the spirit are willing. So this spirit that is willing will enable you, will strengthen you to be according to the will of God. Hallelujah. Vile wakina James, John, James na Peter, the spirit were willing, and they, even though the flesh were weak, but hiyo spirit ikawaweza kuwajenga, na hakika they are in good place. Hallelujah. So we have to be watchful. Let us be watchful. Glory be to God.
Hallelujah.
Let us be watchful. In the book of Mark, Mark 13, 32 to 37 ni refu, lakini tusome tu kwa haraka tu how to be watchful. Glory be to God.
Hallelujah.
Be watchful. That is the third part ambayo inatuwezesha tuweze ku be mature. Mark 13, the scripture said, no one knows about that day or hour, not even the angels in heaven. Which day? The coming of Jesus Christ, the returning of Jesus Christ. Nobody knows. So nobody knows the hour or the day, not even the angels in heaven, not the Son, but only the Father. Be on guard, be alert. You do not know when that time will come. It is like man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with his assigned task, and tells the one of the door to keep watch. So aliweza kuwacha watu wake, akaweza kuwacha kila mtu amempatia kazi, naye yule ambayo ako langoni ana nini? Anawaangalia. Yule ambayo ako langoni anawaangalia, anasema la kwamba therefore keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the rooster arose, the rooster crows, or at dawn. If he comes suddenly, do not let him find you sleeping. What I say to you, I say to everyone, watch. Hallelujah. What I say to you, I say to everyone, watch. As we are waiting for the coming of Jesus Christ, we don't know the hour, the day that he will come. And our eager is to get the eternal life. Oh, we are truly desiring to go with him on that day, but we have to watch.
We have to watch. Hallelujah. So when we are watching, the Holy Spirit will guide us. Hallelujah. Will help us to watch. Glory be to God. So I say to you, watch. The fourth step of being mature is as we are waiting for Jesus to return, we are to worship. Glory be to God. We are to worship, not worship idols. Like now, I can see people are worshiping money more than God. Even we Christians, we are worshiping money more than God. So mwingine aliniuliza nikimwambia hivyo akasema, kwani pastor wewe haupendi pesa? Namwambia na kwamba yes, pesa napenda na ninangojea, yani Mungu akinipa, Mungu anayo nipatia, ataniongoza jinsi nitafanya, nitatumia hiyo pesa. But my heart does not belong to it. Mungu anajua la kwamba ninahitaji pesa na ananipatia kiwango ambacho inaweza kunisaidia. Sitalia sana. Hallelujah. Glory be to God. Like Solomon said, akasema la kwamba usinipatie mali mingi ambayo itanifanya nitoke katika njia yako, ama usinifanye niwe maskini ili niweze kudharau jina lako, bali unipatie kiasi ile ambayo itaniwezesha niendelee na wewe. Glory be to God. Ile itaniwezesha niendelee na wewe. So mali mingi sana inafanya watu wanatoka katika uwepo wa Bwana kwa sababu their minds are always in money, in money, how they can get money. And I'm telling you, a time is coming that people, oh, this country Kenya, they will be a worshippers of mammons. Hallelujah. They will be a worshippers of money. So be watchful. Be watchful if you don't want to be a worshipper of money. So here is a worship. This is worshiping God. That God said that we have to worship Him in truth and in spirit. We worship Him in truth, in spirit. As we are waiting for the Lord's return, we have to worship our God. Oh, wakati tunatukuza Bwana, tunakuwa mature. Hiyo inaonyesha la kwamba we are mature in the Lord. Hallelujah. In the spirit we are mature. Wherever you are, you are just worshiping God. The word that comes from your mouth is worshiping the Lord. Oh, kabla mtu ni kale, yani niseme mtu anakuambia na siku hizi unanenepa, uko sawa, badala ucheke tu ama useme thank you. Yani kili neno ambalo lina abudu Mungu. Glory be to God. Oh, it is the greatness hand of the Lord that put me the way I am. Hallelujah. Au usifurahie tu watu wakinini wao uko hivi na hivi. Inua Bwana, muinue katika kumwabudu. Worship the Lord. As we are waiting Jesus to return, we have to worship the Lord. Katika Wakorintho wa kwanza 11:23 to 26. Nitamalizia hapo because of time. Wakorinthians wa kwanza 11,
Yes.
First Corinthians 11:23 to 26.
Nasema hivi, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Haleluya. Tunapofanya hivyo tutatangaza habari ya Bwana mpaka arudi. Yaani tutaendelea kumwabudu. Hapo inasema la kwamba huyu ni Paul akasema la kwamba yale ambayo nilipewa sasa ninawapa. Glory be to God. Yote ambayo tulipewa, yote ambayo tumeonyeshwa. Oh, wahubiri wamehubiri. Oh, maandiko inatuambia na yote ambayo tumeambiwa, Kuishika, tuweze kuungama ndani yetu, tukule. Haleluya, tuweze kushare. Haleluya. Paul akasema la kwamba yale ambayo nimepewa nami pia ninawapa. Hapa alikuwa ananena kuhusu nini? Kushare the Lord's table. Alikuwa anashare Holy Communion with people, na anafuata vile Yesu Kristo aliweza kupeana kwa wanafunzi wake. Glory be to God. Na akasema la kwamba usiku hiyo Yesu akachukua kikombe na akachukua mkate na akaweza kuyaombea. Baada ya kuiombea na akaweza kuikunja na kupeana kwa kila mmoja ili waweze kukula. Hiyo mkate ni mwili wa Yesu Kristo. So wapendwa, we have to eat the Lord's table. Glory be to God. We have to eat the Lord's flesh. If we cannot be connected with the flesh of Jesus Christ. We cannot be connected with the body of Jesus Christ. Oh, hiyo hakuna jambo tunayofanya. Hiyo ndio Yesu alisema la kwamba until I be in you and you in me, you cannot bear a good fruit. Glory be to God. So akachukua kikombe pia akaweza kuiombea na akasema hichi ndio kikombe cha damu yangu, mkunywe mkinikumbuka nayo. Glory be to God. Hiyo ndio agano jipya. Agano jipya tunajua la kwamba agano la kale watu walikuwa wanatumia damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, mpaka hata wale ambao hawamjui Yesu Kristo wanafanya hizo mpaka wa leo. O, wana sacrifice ng'ombe, wana sacrifice nini? O, wanaweka makumbusho ya wale ambayo wamekufa. Naye maandiko inasema la kwamba we have no relationship with those who have died. Glory be to God. We have no relationship with them. Mi wakati kulikuwa na makumbusho ya mama yangu, nikamwambia la kwamba let the dead carry their own dead. Wakaweza kufanya hiyo mambo yao, mimi sikuenda. I'm the person to the living. Glory be to God. Hallelujah. So wakati agano la kale watu walikuwa wanafanya hivyo, wanachinja ng'ombe, wanafanya kadhalika. Oh, kuna siku pia niliweza kusikia sijui mtoto ni mgonjwa nini nini, akachinjiwa kuku ati damu imwagiwe chini ndio aweze kuappeal na ancestors wake. Hallelujah. How do you appeal with ancestors? And those people, they have already died. They are no longer. Huh? Wapendwa, we have to learn these things. We have to be connected with the Spirit of God. Ili atutenganishe na maovu ya dunia, tusifuatane na vitu ambavyo watu wetu wanafanya. Kama hauna in spirit, nakwambia you can be involved with those people. You can be involved with those people. Unaweza ambiwa leta kuku nyeupe. Ha? Damu iweze kumwagiwa chini. Lete kuku nyeusi. Oh, leta kondoo. But when you are in spirit, you will say that only the blood of Jesus Christ that was poured at Calvary has finished everything. And here it has cleansed me from the filthiness of the world. Hallelujah. So wapendwa, tuweze kukua watu ambayo wana worship our God. Everywhere you go, you worship your God. Let whatever you are doing, worship the Lord. Glorifying the Lord. Hallelujah. Let us stand on our feet. So, if we want to be mature, we have to occupy ourselves. Occupy yourself with the word of God, with the works of God. Tangaza habari njema, minister to people. Oh, tangaza habari ya Yesu Kristo, habari ya kupokea uzima wa milele. Second thing, you have to purify yourself, because without purity we cannot receive the kingdom of God. In the book of Matthew 5, maandiko inasema la kwamba blessed are those who are pure in heart, because they will see God. Hallelujah. Without purity we cannot see this God we are worshiping. Without purity you cannot see. Hallelujah. So purify yourself. The third one, be watchful. Be watchful. Every now you are watchful. Is this the kind of the things I should do? If it is not, forget about this, leave alone all those things. But if it is the thing you have to do, oh, the Holy Spirit will guide you, will help you to do them according to the will of Christ.
The fourth one, as we said, be a worshipper of the Lord. Be a worshipper. Hallelujah. Oh, maandiko inasema this kind of worship is the one the Lord wants. Oh, we have to worship God in truth and in spirit. Glory be to God. We have to worship God in truth and in spirit. So we have to be mature, wapendwa. We have to be mature. We have to be mature a bit. And I'm telling you this, that we will be careful. You be careful. Wakati yani jambo inanenewa is contrary to the will of God. Oh, unasema tu hii hapana, hii sio ya Mungu. Glory be to God. Na kama ni ya Mungu, that's why nataka ili tuweze kuendelea tu kusoma maandiko. Tuendelee tu tusome maandiko na tuelewe. Oh, let us be occupied reading the book, a book after a book. If you start in Genesis, wewe endelea na Genesis mpaka mwisho. Oh, if you start like now, oh, this church we have started it. Matthew, we are teaching the book of Matthew. After Matthew, we go to Mark. After Mark, we go to Luke. After Luke, we go to John. After John, we go to Acts. After Acts, who can say it? After Acts of the Apostle, we go to which book? Hello? Go to book after book.